Hii tunavuka.
Thanks, coach.
Vizuri kabisa, naweza kusema maandalizi yameenda kwa asilimia 99. Kwa hiyo leo tunakuja kukamilisha 1% ili tuweze kukamilisha 100% kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo niseme tu kwamba tupo tayari na tupo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaivusha Simba kuelekea katika hatua ya nusu finali.
All is well in preparation for 99% from the players. Mohamed Hussein, captain from Simba Sports Club. Questions?
Asante. Naitwa Salome kutoka Mtanange TV. Swali langu kwako Zimbwe, sasa hivi mnaenda kwenye huu mchezo hapo kesho mkiwa tayari mmepoteza mabao mawili mbele, wenzenu wapo huko, inakuwa na ugumu kiasi gani kwa upande wa wachezaji? Ukitazama nyuma huku mashabiki wameshatengenezewa imani kubwa kwamba hii wanavuka. Kwa upande wenu tayari mmetanguliwa mbele, ni ngumu kiasi gani kwa upande wenu kama wachezaji?
Ugumu upo na sisi kama wachezaji tunatambua jukumu ambalo lipo mbele yetu, na ukizingatia kwamba hakuna ukiangalia mashabiki, wanachama na kila mtu na kila Mtanzania ambaye anapenda mpira, matarajio yao ni kwamba kesho tunafanya vizuri, lakini matarajio hayo yanabebwa na sisi wachezaji. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba na niwaombe wapenzi na kila mtu ambaye anapenda mpira ajitokeze kwa wingi kesho kuhakikisha kwamba kile ambacho wanakitarajia sisi kama wachezaji tumejiandaa nacho vizuri na tutaenda kufanya vizuri kuhakikisha kwamba ile imani ambayo wao wanayo kwamba hii tunavuka na tunavuka kweli.
Pass the mic to the lady with the orange.
Asante, naitwa Fani Franco kutokea 7 Media. Ningependa kujua kutoka kwako kama captain, utimamu wa wachezaji umezingatiwa kimwili na kiakili kuelekea mchezo huu muhimu?
Swali zuri kwa sababu ukiangalia mchezo tayari ushafika, kwa maana kwamba tuna siku moja tu ambayo ni kesho. Kwa hiyo kama wachezaji, kila mchezaji yupo vizuri, na niseme tu kwamba kila mchezaji ana hamu ya kucheza mechi ya aina hii, na ukizingatia kwamba tupo nyumbani mbele ya mashabiki wetu ya 60,000. Kwa hiyo ni kutoe hofu au niwatoe hofu wa Tanzania kwamba kila mchezaji yupo tayari kuhakikisha kwamba anaipambania timu.
One last question.
Naitwa Ali Mzuri, natokea Jembe Sports. Swali langu, asilimia 80 ya kikosi cha Simba hawajawahi kukutana na scenario kama hii, tofauti na asilimia 10 ambayo nyinyi mpo. Mara nyingi mmekuwa mkikwama kuvuka kwenye hatua ya kwenda nusu fainali. Unazungumziaje kama wachezaji, ikiwa ni mkongwe, umecheza mara sita robo fainali, unazungumziaje na wachezaji wengine kina Ahoua, Ateba na watu wengine kuhakikisha kwamba mnaibadilisha historia hii ya miaka 6 kuwa sehemu ya furaha ya wanasimba?
Kwanza kabisa neno la kwanza ambalo nimewaambia ni kwamba hii hatua ambayo tupo ni hatua ambayo kila mtu kashaifanya. Yaani tusijivunie hii hatua ambayo tupo nayo sasa hivi. Kwa hiyo jukumu lao kubwa ambalo limewafanya leo hii wapo Simba ni kuhakikisha kwamba tunatoka katika hatua hii na tunaenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba wachezaji wangu ni waelewa na tupo tayari kwa ajili ya mapambano na kuhakikishia kwamba kesho tunavuka.
That is all from the captain from Simba. Yes, coach. Tomorrow you're going to play against Al Masry to the quarterfinal after 2-0 in favor of your opponent. Now you'll be at home. What is your plan?
Yeah, we know our result in the last match was not what we wanted, although the performance was good. I think to concede the goal late in the 89th minute to make it 2-0 makes the tough. Can I bring it closer again?
Better?
Yes.
Better. Our approach in this game to turn over the result and qualify. We know we need 2 goals to get to penalties. We need 3 goals to qualify. Very important is in this match is to keep a clean sheet, because if they do score 1, we need to score 4. We know their coach, in terms of their approach in the home match, 6 shots against us, 2 on target. The 2 shots on target, they scored. I'm sure if you say we had that stats and not 18 shots and 7 on target, that was our stats for an away team, but they got a 2-0. We are definitely not going with the approach of getting 2 shots on target and scoring 2. We will have the approach of trying to create as many as possible. And of course, we have to be very wary with the counter-attack threat, because they've got good quality players like Salah Mohsin, they've got El Rouge, that is called Ben Yusuf, they've got Degmoum that is playing in behind. They got Ahmed Ali, okay, he's not traveling. They got Makhlouf in the midfield. So very players that are good on the transition, and we know in the last 89th minute that we conceded from a transition. So we have to be very wary in terms of our rest defense, in terms of when we are trying to put pressure on them and we are trying to create chances to score, that we don't lose concentration and concede a goal on the counter-attack. So our approach is very clear. We need 3 goals to qualify, but we have worked the whole week to say, let us try to score 4, because we know 1 goal conceded will require us to do so.
Questions to Coach Fadlu? Yes. Please pass the mic.
Thank you so much, Coach. I'm Nazareth Upete from TBC. My question is the same mistakes in the several games. I could refer the game of the counter-attack of last minutes, I could say in Ismailia. It's the same, the way you consider the goal against Azam FC, against Young Africans in Community Shield. I see the same mistake that when the team is going to attack, the counter-attack is near to be is near to be the mistake for your team. What is a key role that you are going to play against the team that you do expect with the same wingers as Mido, as you named Ahmed Ali, as you named Mahmoud, and in a counter-attacks are so good. What do you think is going to be so special about that? Thank you.
Yeah, I think the Azam game is slightly different, because Azam game we scored the 2-1, and now we were holding on to keep the result. So it wasn't really a counter-attack. It was more Fei Toto with his brilliance finding a runner, Zidane in behind, outside to inside movement that caught us, and not really a counter-attack. I think we've been very good in terms of stopping counter-attacks, because in the league we face low blocks every week. In the league, most of the game plans we face is trying to hit us on the counter-attack. And in the league, a lot of teams are sometimes looking at us and saying, hey, our centre-backs are not on the halfway line, they're even further up into the opponent's half. And that is very key in terms of how we attack. And how we attack is very important as to how we're going to defend. So everything is interrelated, that if we attack with, let's say, for instance, both fullbacks high up, both midfielders pushing on, and now they are leaving 3-4 players in rest attack. We lose the ball or we cross the ball in and it falls to their players. Suddenly we faced with a 4 versus 2 or 5 versus 2. So that is really important as to when we are making these passes that we are staying close together, that not both fullbacks are up high and wide at the same time, especially if the ball is shifted to one side. So we can always keep our structures really good, and at the same time, when we create these moments, we can put numbers in the box. Our counter-pressing has been one of our strengths, that first 5-6 seconds after losing the ball.